Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، لقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. إخوة الإيمان، أولا أوصيكم وإياي بنفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. الآية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Wapenzi watazamaji, leo naomba mada yangu ianzie katika Suratu Baqara na kitabu Al-Quran Al-Karim Jalalain. Wattaba'u, na wakafuata watu, ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, wakafuata watu yale ambayo waliyafuata mashetani katika kuyazua juu ya ufalme wa Nabii Allahi Suleimani, kumzulia kwamba Nabii Allahi Suleimani alikuwa ni mwanga, alikuwa ni mchawi. Wama kafara Suleiman, Mwenyezi Mungu anasema na hajakufuru Suleiman, so anayefanya amali ya uchawi amekufuru. Walakinna shayatina kafaru, isipokuwa mashaitani ndo walokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, wakiwafundisha watu uchawi. Yuallimun imetumika ya yufidu istimrar, fi'lun yufidu istimrar, mpaka sasa bado wanawafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini, na huo uchawi wenyewe uliteremshwa juu ya malaika wawili hawa bibabil, katika nchi ya Babil, Haruta wa Marut, ambaye alikuwa ni Harut na Marut. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula, na hawajamfundisha hata mtu mmoja yoyote mpaka wamweleze, innama nahnu fitnatun, sisi ni mtihani kwenu, kutizama utiifu wenu. Fala takfuru, usikufuru kujifunza kutoka kwetu uchawi, utaharibikiwa akhera weye. Lazima amweleze mtu, lakini watu na tamaa bwana. Fayataallamuna minhuma, wakajifunza kutokamana na wawili hao, watu wakajifunza uchawi mbaya, na huu uchawi ndo ninaufuata huu, ma ule ambao yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, uchawi ambao unafarikisha kati ya mtu na mke wake. Sihru ya farqa, ya kuvunja ndoa iko. Nafikiri ni Imam Bukhari katika hadithi yake au Muslim kaieleza, nilipotizama katika Tafsirul Azim nilikuta kule. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfauhum, nimeruka Wama hum bidharina min ahadin illa biidhnillah, na hawawezi bwana kwa uchawi huo kumdhuru mtu yoyote mpaka idhni ya Allah. Kwa hiyo hata wachawi wanatawakal kwa Allah. Allah akitia saini na kwa mtihani kwako. Kwa hiyo pia hawawezi mpaka Allah atie idhni kama mtihani kwako. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfauhum, na wakajifunza vinavyowadhuru wala haviwapi manufaa yoyote, haviwanufaishi. Walaqad alimu, na hakika wamejua wanga, wachawi, watu wa sihiri wamejua. Laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, Kwa vile walivyovinunua akhera hawana chao. Walabisa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun, na ni kibaya sana walichouzia nafsi zao, ya reti wangejua. Walau annahum amanu, ya reti wangebakia kuwa na imani, wangeamini, wattaqau, na wakamuogopa Mungu, wasifanye mambo ya sihiri na kujifunza sihiri. La mathubatun min indillahi khair, basi fungu kutoka kwa Allah kwao ni kubwa, ni bora. Lau kanu ya'lamuna, ya reti wangekuwa wanajua. Kuna michezo siku hizi imezidi sana, na michezo hii imeleta katika darsa hili nifafanue hii michezo, alafu pia tuwaelekeze watu wafanye nini. Michezo yenyewe ni hivi, kuna matatizo hapa. Nilikuwa nataka tu kuthibitisha kwamba uchawi upo, umedhukuriwa ndani ya Qur'ani, na uchawi uko wa aina nyingi sana. Kule kwetu Tanga kuna tabia, na si Tanga peke yake, mtu akioa ile siku ya harusi hafanyi kazi yule baba kwa mkewe. Hili tatizo nitaka kulizungumzia. Siku zote tunazungumza nguvu za kiume, lakini leo nataka kuzizungumza zile zilizotokamana na sihiri zipo. Kuna baadhi ya watu siku ya harusi akioa hushughulikiwa, hutengenezwa, basi huyu hawezi tena lala na mkewe. Na mimi kwa macho enzi hizo niko mdogo, watu kadhaa nilikuwa nawajua wamefanyiwa sihiri hizo, hakuna ndoa hapo maskini. Mtu alikuwa vizuri, lakini mara tu hashughuliki tena. Naomba unipe masikio, hasa wewe ambaye Allah hajawahi kukupa mtihani wa nguvu za kiume, huwezi kunielewa kwa sababu unaona hili jambo linawezekanaje. Sasa atakayenielewa ni yule ambaye hana nguvu za kiume, zimezima ghafla, na wewe Mungu akusalimishe, lakini utakuja kunielewa siku ukija kukutwa na mtihani huu, japo sikuombei, lakini maneno haya yatakuwa kiliwazo kwako. Unajua jambo ni tatizo ikiwa hulijui, lakini ukishalijua haliumizi kichwa sana. Watu wanafeli siku za kuoa. Sehemu ya pili wanapowezwa kwenye uke wenza. Kwenye uke wenza kuna baadhi ya wababa ameambiwa na mke wake, tutakuona sasa huo uume wako utafanya nini wewe. Wanaachana na habari hakuna. Au anamwambia utaona kama huyo bibi mdogo utastareheka naye, starehe utazimalizia hapa kwangu, akija huku mpya, lakini akienda huko hakuna chochote. Na huyu mtu hushangaa, mbona mimi naswali nafunga, ina maana shekhe nini hasa? Hasa kama mwanaume kweli, haya kashughulike sasa. Mtu hubakia tu nini hii, nitakueleza. Lakini pia japo hawa siwatetei sana, lakini adhabu aliopewa haistahiki kupewa adhabu kwa njia hiyo. Wazinzi wanaotembea na mabinti za watu na wake za watu, wengi wamewezwa. Billahi alaikum, anshudukum billah, ni kuapieni kwa Mungu, kwa sababu mimi nashughulika sana na mambo ya dua. Nimepata ripoti hizi mara kadhaa, binti mdogo mbichi kaachika. Haya, imekuwaje umeachwa? Ambia naumia sana na mume wangu nampenda sana, na sisi wote wadogo, kwa nini mmeachana jamani? Mnavyopendeza mkitizama. Ambia naam, mke wangu, mume wangu alinsaliti, akaenda kwa mke wa mtu mwenyewe akajua, akapigwa tego, hafanyi kazi. Tumemshughulikia hospitali zote, visomo vyote. Sasa ikabidi aniache tu, na mimi ndo kwanza nilikuwa mwari. Sasa nishamjua mwanaume naishije. Ndugu zangu wasema basi tuondoke ya. Ili tatizo hili ulijue lipo. Amir al-Mu'minin Umar pia alisema mtu akiwa na tatizo hili apewe distance mwaka mzima, make ndo ndoa hivyo, ajishughulikie. Baada ya mwaka mambo hayajaeleweka, basi tutajua mlango mwingine. Na maana Amir al-Mu'minin anajua hizi kesi ziko. Hizi kesi ziko. Haya sasa mwasemaje? Watu washawezwa, tunyamaze kimya.
Sisi kama watu wa kuizungumzia dini na tunadai Uislamu wetu na kila kitu, waende wapi hawa? Asikufiche mtu, hakuna kitu kinachozuzua akili na kukuondoshea ladha ya maisha kama kushindwa kumudu tendo la ndoa. Unajua, naongea na hisia na yule ambaye hasa wewe unayetizama TV yako, wewe ndio utanielewa vizuri. Wewe ambaye hujai kupata mtihani huu huwezi kunielewa, lakini kihisia yule ambaye Mungu kampa mtihani huu anakata tamaa bro kwa mambo mengi. Hata kama anaijenga nyumba yake anajizomea, sasa inaijenga ili iweje? Alafu makeke ya mwanaume, ule urujula, ukimwona mwanaume ananongwa. Hii research nimeifanya mimi, maana siku zote sema wanachuoni wamesema. Sasa hii research yangu mimi. Ukimwona mwanaume kiburi kwa mkewe, wewe utanipia nini? Mume huyu mkorofi. Yaani ukimwona kiburi kiburi, wewe ana nguvu nyingi za kiume. Yaani mwanaume ni jabari, ana maneno japo hatumtaki awe hivi. Hajiamini kwa pesa, ana nguvu za kiume. Zikifa tu anakuwa mnyonge. Wallahi lazim. Yule mke alokuwa akiongea kwa majibu makali naye, vipi sasa inakuwaje? Yaani mpole kama kamgoma, hana ujanja tena, jeuri imeisha. Hata akifokewa na yule mke amzabe kofi, sasa hivi anacheka, acha bwana unaniumiza, usiniambie hivyo bwana. Anakuwa mnyonge, anajifungia ndani, analia. Haonani hata na marafiki. Ujanja umekuwa. Sababu babako ni nini? Unanipigia kelele ya nini mimi? Na kuna wengine wamepata pressure. Wamepata pressure make wanawake wengine hawana subira. Mbona wewe katika wanaume utajihesabu wewe? Angalia, ndio unamkuta mtu, mimi nanyanyaswa sana na wife. Haunyanyaswi bro, mgonjwa. Mgonjwa. Haunyanyaswi, mgonjwa. Na unakuwa nanongwa neno moja tu dogo tu nalitafsiri tofauti. Ukimwona tu akiongea na simu na mtu ushanianzia dharau, kwa sababu huwezi kummiliki, na huu ni mtihani. Raha ya mali bwana, asikufiche mtu eti la haula wala quwwata. Wanawake ni maua yetu. Sheikh Saimu, mtu akienda kununua gari, inshallah leo nimenunua renji. Yaani cha mwanzo anachokifikiria akilini, pembeni anakaa waifu. Lakini ukifikiria mzigo hamna, sasa hiyo gari yenyewe ya nini tu? Tanunua hata bajaji, mchezo ushaisha. Huna raha. Huna raha. Na unamkuta mtu hapo swala zake zinakuwa za khushu, ya Mwenyezi Mungu usinifedheheshe. Nishakutana na mtu, bora nife shehe, bora nife. Nikamwambia wafaje? Hamna mambo shekhe. Huu ni mtihani mkubwa sana. Sasa hawa wanaozini wake za watu, mitego wanaowekewa, wanachukuliwa. Mtu mmoja, basi kazi yake ndogo, wenyewe wanavyorogezana. Bwana Sheikh, huyu nimfanyeje? Katembea na ukome. Kutembea na wake za watu si jambo zuri kabisa. Ndio maana naambia zinaa ni haramu. Utakuta mtu anasemaje, Sheikh huyo wala usimpige risasi wala usiende mshtaki, utafedheheka. Na huyo mke wako usimuache. Huyo kazi ndogo, tafuta jina lake na umri wake, keshaisha na umeisha kweli. Darsa iliyopita nilisema na wachawi wanatawakal kwa Allah. Na Allah dua ya alodhulumiwa hata awe si Muislamu, Allah huikubali sana. Sasa kwanza wewe umedhulumu mkesi wako, nao wanamuomba Mungu kwenye kilinge cha uchawi. Jina lako kamilifu litatafutwa hilo. Angalia kwa Tigo pesa yake utalipata tu. Watu utafikiri wataka kutumia pesa, watafuta jina tu. Watafuta jina tu. Na kuna sihiri alhawatif. Sihiri alhawatif, mtu humwambia mke wake ongea naye jambo moja tu, isije nikakuadhibu. Sasa yule mwanamke anakughuri, halo dia, na niambie, ile niambie, sauti kwenye kibuyu kwa chambia, basi ashaisha kazi. Kishaisha kazi yake. Huku na huku, kila ukijaribu, aya we mwenyewe unajitangaza, mbona sielewi Sheikh, Naomba mdalasini na asali. Kila saa unauliza, utazinywa hizo? Mwisho kabisa unamtafuta mwenye mke. Alo bro, uko wapi? Uko wapi? Kumbe utakwenda kupigwa panga, wacha nipige, lakini na huzuni aisee. Mtihani yule kanitengeneza. Na unatengenezwa kweli. Na wengi vijana wabichi wadogo wadogo kwa sababu ya tamaa wamekwenda na maji. Si mambo tu ya kuhadithiwa. Na inasikitisha, tutulieni kwa sababu tunawayumbisha hawa mabinti. Umemuoa binti wa watu mdogo, mbichi, mzuri, ushaanza kumuonyesha raha ya ndoa, pengine umefanikiwa maisha yako, unamtia kwenye majanga na tamaa yako na wake za watu, tayari sasa hufanyi kazi, inavunjika hii ndoa kwa sababu hawezi kustahamilia. Na unamharibia soko lake kwa sababu ataenda kwa ndoa nyingine, ashazaa kwengine, pengine baba huyo asipende. Kwa hiyo kwa kweli hilo ni tatizo. Kwa hiyo jambo la kwanza, watu wakiingia kwenye harusi wanashughulikiwa zile siku za harusi, na ili la kushughulikiwa kwenye harusi silitaji ili watu wasifanye, nitataja tu tiba yake. Lakini pia jambo la pili ni watu kutembea na wake za watu au na mabinti za watu wanaosoma. Lakini jambo la nne jamanini, sisi ambao hatukubahatika kuwa na majumba yetu bado tunapanga, muonye mke wako. Tunajua taaluma ya ndani vinatakiwa vipatikane vitambaa viwili, kitambaa cha baba na cha mama. Siendelei, ushanifahamu ni vitambaa vya nini. Sasa hivi vitambaa ni vitu hatari sana. Mke wako anaenda kuanika nje, mara anaanza kupiga kelele, kitambaa kimoja kimepotea. Sio kimepotea, kimepotea na nguvu za mumeo hicho. Hivi vitambaa navyo kazi yake ni rahisi, kwa sababu sisi hapa tunasilimisha mpaka wachawi. Kwa hiyo tunawahoji hasa unafanyaje? Maana kujifunza uchawi ni haramu, ndio maana hatutaji. Bwana shekhe, hii kitu chepesi, ukifanya hivi kufanya hivi. Kwa hiyo pia watu ambao wafuatilie tu historia, vitambaa vyao wanavyojisafishia, upotevu wao, hili limekuwa tatizo, limekuwa tatizo kubwa. Tishio jengine baya katika mambo haya ya sihiri, kwanza wachawi wasilimu wamuogope Allah, amali yao ni mbaya. Wallahi, unamkuta mtu ana mke mzuri, ana wake pengine wanne. Huyu mtu maisha yake, umri wake, kwanza hana sifa ya kupoteza nguvu za kiume. Hilo la kwanza. Jambo la pili, mtu huyu hana maradhi yanayopoteza nguvu za kiume, hana sukari, hana pressure, hana ulcers. Jambo la tatu, hana stress, hana ukali wa maisha, mzuri kabisa. Lakini utakuta hajawahi kuwa na historia ya kuwa mdhaifu. Ni kijana, Mungu kamjalia maumbile yake mazuri, ana power, isipokuwa kwa mke mmoja tu, tena inakuja fajatan ghafla, na akimkurubia mke huyo, akigusa tu, basi ina flati karibia wiki nzima mpaka kwa ahali zake wengine. Hizi ni sihiri hizi. Mabinti ni waase, ndoa isiwe sifa. Kidogo tu ushatupia kwenye WhatsApp, angalia mume wangu kanunulia hichi, angalia, yani hii ajabu ria hizi, kitanda kile, watu wazima hawajapata maisha yako. We ni hadithi unajawa mdomoni tu, fulani fulani anafaidi, watu wanakushughulikia. Mara nyingine mahasidi wanasema wallahi na hapa hiyo ndoa atatoka. Shangazi, mamdogo, mamkubwa hawakutakii kheri mara nyingine. Kwa hiyo pia mabinti wengi wamewezwa, tena wengine hawana hata haya, kulingishia tu bedding room kwake kuzuri, anaingiza mpaka ndugu ndugu wasohusika sana. Njoo uone kitanda alichonunuliwa, angalia, mara anaingia mtu kaiba nguo ya ndani, inaenda kushughulikiwa. Hawa ni wengi, hawa ni wengi, tena ni wengi kwa kiasi kikubwa kabisa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wababa akigusa sehemu hiyo, na miongoni mwa kuishiwa nguvu kwa njia ya sihiri, alama yake ni kama ifuatavyo. Alama yake, mtu akimkaribia yule mke wake anashikwa na ganzi ghafla sehemu za siri, tena ganzi kubwa mpaka na hujihisi hana hamu na maumbile yote hunywea kwa sekunde. Ukijua sihiri si kitu kizuri sana. Sasa leo insha Allahu kheri, naomba nisaidie jambo hili, naomba nisaidie jambo hili. Lakini sasa tumetaja ishu ya kina baba, nitagusa kwa mbali tu kidogo, hata wale ambao make mwingine najua atapiga simu, shekhe, mimi sasa sio sihiri, lakini naona tu, mimi naona tu, mimi naona tu sina power.
Sasa nielezee matibabu kwanza. Wewe mtu ambaye umekosa pawa, wewe mtu ambaye umekosa pawa kwa njia hizo, wamefanyiwa sihiri kwa njia hizo, na mara nyingine inawezekana pia wewe ni mtu mahiri kwa mkeo, yule mke wako akakusifu bila kusema mashallah. Hili nalo lisikilizeni sana. Kuna baadhi, yani mke wake mpaka analia kwa raha anayompatia, kisha yule mke husema, mume wangu katika wanaume wote hakuna mfano wako, siamini. Baada ya hayo maneno siku mbili tatu, huyu si mwanaume tena, hasadi mbaya ya mke wake. Hili nalo limewatokea watu wengi. Sasa kama ni hasadi, unamkuta mtu anaanza kutafuta madawa ya ajabu anatumia, mwisho ndo anajipoteza kabisa network. Kwa hiyo kwanza ni shauri jamii, mambo ya kichawi yapo sana, isipokuwa mtu asianze kuchukua haraka matibabu mpaka ajue wapi amejikwaa, tatizo ni nini. Waweza ukaondosha tatizo kwa njia sio, ukazidisha hilo tatizo. Ukatumia dawa za mtu bure kisha ukamtuhumu hata hazijanisaidia, nishatapeliwa sana, kumbe unachotibu sicho. Hii ni sekta muhimu, na hakuna hata mtu mmoja atadharau kwamba ina nini, wacha tu iwe. Hakuna atakayedharau. Hivi sasa watoto wako wazuri sasa hivi waende wakalelewe kwengine, mama yao anadai talaka, utachanganikiwa, unakonda hapo hapo na utaumia zaidi ukiwa kijana mdogo, kijana mdogo. Kwa hiyo tujifunze kupitia jalsa hii ya kheri inshallah taala. Mara nyingine hizi durusi tunazitoa jamii ipate kufahamu, sio kwamba muda wote tu ni wa kutafuta hela jamanini. Yapo kweli, yapo kweli. Maana yule ambaye anajiona mzima hana haki ya kuumwa, hapo hapo hela tu. Na hela tutapata pia, si elimu bwana. Hela tutapata, lakini lazima tuielekee jamii kuifahamisha vitu kama hivi. Lazima ielekewe jamii. Wallahi hata nchi yetu ya Tanzania ingepatikana hata mashehe 10 wale wakubwa wakubwa wakaishika kisawasawa hii habari ya tiba hii na majanga kama haya, watu wengi tungepona sana. Kuna majanga kweli kweli, kuna watu hawana raha katika maisha yao. Miongoni mwa mambo mazuri idkhalu.